Lilimo. Anayewania kiti cha urais kwa tiketi ya chama cha ODM Jimmy Wanjigi sasa amepeleka kampeni zake katika ngome ya kinara wa chama hicho Raila Odinga. Wanjigi ametembelea eneo la Nyanza ambapo amewarai wakazi wampe nafasi ya kuibeba bendera ya ODM katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Wallace Kimathi anatuanzishia taarifa hiyo.
Wanjigi ambaye ni mwanachama wa muda mrefu wa ODM aliwaambia wakazi kuwa ijapokuwa kinara wa chama hicho Raila Odinga pia anawania tiketi hiyo ya urais, chama cha ODM kina demokrasia inamkubali Wanjigi kumpinga Odinga katika kinyang'anyiro hicho. Alisema ni kwa sababu hiyo ya uhuru wa ndani kwa ndani alikuwa ametembea mkoa wa Nyanza kujitafutia umaarufu yeye pamoja na chama chake cha ODM. Wanjigi amewarai wanachama wa ODM kuyakumbatia maadili ya demokrasia yaliyowekwa wakati wa kuanzisha chama hicho na kukubali mwonekano tofauti ndani ya chama hicho. Bwenyenye huyo ambaye amefadhili kampeni za urais za Odinga hapo awali amesema kuwa ijapokuwa amesimama kushindana na Odinga, wao ni marafiki wakubwa na Odinga hana pingamizi na ushindani huo. Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa ODM huko Kisumu hawakujitokeza kumpokea Wanjigi. Wanjigi aliwasuta baadhi ya viongozi hao wa ODM wa mkoa wa Nyanza ambao walikosa kufika kumpokea katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Kisumu alipowasili hapo jana, akisema matendo yao hayatazuia ziara na kampeni zake. Alisema ODM sio chama cha jamii ya Luo pekee na yeye anafanya ziara yake kukipa chama hicho mwonekano wa kitaifa na kuinua umaarufu wa chama hicho mashinani. Lakini viongozi hao walisema wakiongozwa na mshirikishi wa ODM katika kaunti ya Kisumu Ayiecha Olweny kuwa walijua kuhusu ziara hiyo ya Wanjigi kupitia taarifa ya vyombo vya habari. Olweni alisema viongozi wa ODM huko Nyanza walikuwa wameitwa katika mkutano wa uongozi wa chama hicho jijini Nairobi, lakini hawakuwa na habari ya ziara ya Wanjigi. Alisema kuwa yeye na wenzake hawatamuunga mkono Wanjigi kwa sasa na kumtaka aendelee kupatana na wajumbe wa chama hicho bila viongozi hao wa mashinani. Naibu kinara wa ODM Wycliffe Oparanya pia alisema hakuwa amejulishwa kuhusu ziara hiyo ya Wanjigi huko Nyanza. Oparanya ambaye pia ni gavana wa Kakamega amesema hakujua kuwa Wanjigi ameivamia ngome ya Odinga kujipigia debe, lakini atafanya uchunguzi zaidi. Baadhi ya viongozi wa ODM wa Kisumu ya Kati ikiwemo Seth Kanga na Evans Otieno pia wamesema hawajui lengo na ajenda aliyonayo Wanjigi. Wallace Kimathi, Look Up TV, Nairobi.